Oktoba 9 mwaka 2018 ni siku ambayo haitasahaulika kirahisi katika tasnia ya Bongo Fleva baada ya producer maarufu wa B’ Hitz Records Joshua Magawa almaarufu kama Pancho Latino kufariki wakati akipatiwa matibabu katika zahanati ya Mtongani Kunduchi baada ya kupata ajali ya maji iliyotokea katika kisiwa cha Mbudya jijini Dar es Salaam. Kilichotajwa kuwa chanzo cha kifo chake ni ajali ya kuzama wakati akiogelea baharini iliyotokea kisiwani Mbudya, lakini hajawahi kupatikana mtu wa kueleza kwa undani ni nini hasa kilichotokea jioni ya siku hiyo na kusababisha kifo cha Pancho Latino. Hussein Mwinyigogo, mhifadhi na msimamizi wa kisiwa cha Mbudya, ni miongoni mwa watu walioshuhudia jinsi Pancho Latino alivyofikwa na umauti, kwani ni yeye ndiye aliyempokea kwenye kisiwa hicho akiwa na marafiki zake walioenda kwa lengo la kustarehe. Global TV imefanya mahojiano naye ambapo anatupitisha kwenye tukio zima jinsi lilivyokuwa mpaka Pancho Latino kufariki dunia.
Bwana Pancho baada ya tukio lile, kwa sababu sisi tulikaa hapa, akaja boatman, bwana yule bwana anavoogelea vile anakaa muda mwingi, afu yule jamaa anashindwa kumuibua. Sisi tukaenda pale. Vipi? Akasema huyu ndio anavyoinama. Sababu anainama hivi. Anavyoinama hivi anakaa muda mwingi. Yeye ndo anasikia akipata maji hapa kwenye moyo ndo anasikia vizuri. Sasa tukaambia sasa kama hivyo anapata vizuri, kwa nini mnamwacha muda mwingi hata maji ana kwa nini? Sababu sio maji mengi. Sababu anakwenda paka hivi, sababu hawezi kupanda anakaa hivi. Sisi tumekaa huko juu. Ikaa tena sasa, sababu wako wenyewe wako chini pale pale. Sisi tukalizima tukaja tunapiga story yetu. Kwa jamaa wote wanasema bwana sikilizeni. Huyu jamaa kwa anapiga hoji. Anakwenda. Wao jamaa wamekaa pale. Huyu jamaa bado akifika. Bwana, kuna mtu bwana elea pale bado muda mwingi pale. Huyu bwana wako na wenyewe. Mbona muda mwingi? Muda mwingi mimi tangu nimeondoka nimemwacha anaogelea hapo, niko kule namuona anaogelea, tukaja tukamfuata yaibuka. Twende pale tunamkuta yule bwana anakoroma sasa. Tumemtoa anakoroma sasa. Pancho anakoroma. Oh, muda vipi? Sasa tukaanza kwamba tuchukue boti yetu sisi tumflash. Hospitali ya kwanza Masana tukapeleka. Lakini anakoroma na anakoroma sana. Koroma anakoroma kushenzi. Kaka sasa unajua kwa hospitali za kwetu sio zile za kupata mtu mgonjwa apate labda uende Muhimbili labda au hospitali nyingine yoyote. Apate, lakini hospitali hizi nyingine ndogo ndogo hizi kumwaisha mgesi labda kumpa oksijeni nini haraka. Na ule kwa sababu alikuwa unajua alipokaa muda hivi kanywa maji. Kile maji afika ndani mpafu. Labda wanatakiwa kwa haraka sana kutoa maji. Ndio hilo sikia sisi tumesikia usiku bwana Pancho kafariki.
Kwa hakufia huko.
Sisi tumesikia huko matangazo Pancho kafariki mpaka kupita, lakini hapa kaondoka hapa na koroma.
Je, ni kwa namna gani sifa za kisiwa hiki ziliathirika kutokana na tukio hili kiasi cha baadhi ya watu kuanza kuhisi pengine kuna majini au mashetani yanayotaka damu za watu? Hussein Mwinyigogo anazidi kufafanua.
Sio bwana, kilichafuka vibaya sana. Kwa sababu kila mtu anaongelea historia hapa ni nini kuliko kuja kuongelea Pancho mwenyewe alivyokuja, alipoanza na wenzake, amefuata nini, lakini watu walikuwa hawaji kisiwani kupata wale. Walikuwa wakifika huko bwana, kisiwa kimekufa, kisiwa sijui kina nini, sijui kinaua watu. Hii kisiwa wamekuja sema. Kwa sababu kuna dada, sio pale tukaandika hata kuna dada mmoja alikaa pale akasema mimi sijui kuogelea. Si pale simeandika hatari, amekaa pale. Mbuji na story moja. Mbuji kila mtu akija kwanza la kwake. Akufuatilii wewe, hata kama nimkumbatia mwingine wako hapo hana habari na wewe. Mbuji historia ipo hiyo. Mungu atusaidia.
Sasa yule dada alikaa pale akanywa kwenye pombe zake, alipomaliza alivolewa akaingia ndani ya maji akataka kunawa miguu. Ikamtengua. Kwa sababu sisi alituambia mimi sijui kuogelea. Sisi tunakaa tunakuwa tunamwangalia, sababu tunamwangalia tu kwa makini. Mimi sijui kuogelea. Sababu alivaa jinsi na mbona huyu dada rafiki yake tulikuwa pale juu, yeye mwenyewe yuko wapi? Tunamsaka sisi. Kumbe kaja huku. Kaja hapa katikati hapa kwa watu wengi hapa naogelea ogelea nao. Kaitia katikati katika watu pale. Sisi tunamkuta ka flat kama hivi. Sasa tunajua labda huyu bwana ameflati tu. Eh bwana huyo mtu huyo hapo tukaenda pale tukamchota kumleta juu. Ndio kumwangalia pampu hivi akatoka maji. Tukamta anakoa, tukasema huyu mzima. Tukaomba boti ya kuna mzungu mwingine mmoja alikuja na boti yake speed boat. Tukamflash kumuondosha juu. Ile hewa boti ikaenda mpaka juu, lakini alikaa Muhimbili wiki nzima. Alikaa wiki nzima.
Mwili wa Pancho Latino uliagwa jijini Dar es Salaam na kusafirishwa hadi Msingisi Gairo mkoani Morogoro ambako ndiko maziko yalikofanyika. Enzi za uhai wake, Pancho Latino alijizolea umaarufu kwa kutengeneza midundo ya nyimbo mbalimbali zikiwemo za Dar es Salaam Stand Up ya Chid Benz, Baby Candy wa Dully Sykes, Closer wa Vanessa Mdee na nyinginezo nyingi. Mungu aendelee kuilaza roho yake mahali pema peponi. Amina.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.